Sugu 24 wameondolewa kwa kutumia nguvu kwenye nyumba za wakala wa majengo TBA zilizoko kwenye maeneo ya Isamilo na Mkuyuni jijini Mwanza baada ya kushindwa kulipa kodi ya pango kwa wakati. Akizungumza wakati wa utekelezaji wa zoezi hilo, kaimu meneja wa TBA mkoa wa Mwanza Yohana Mashaus amesema kuwa hatua hiyo imechukuliwa ili kuwezesha serikali kukusanya madeni yanayofikia zaidi ya shilingi milioni 200 kutoka wadaiwa sugu wa nyumba za makazi na biashara. Reginald Ndesika ameandaa taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Wakala wa Majengo ya Serikali TBA umeendesha zoezi la kuwaondoa wadaiwa sugu kutoka kwenye nyumba za makazi walizopangishwa mjini Mwanza baada ya kushindwa kulipa madeni yao kwa wakati. Zoezi hilo linaendeshwa na kampuni ya udalali ya Yono Auction Mart limeanzia kwenye nyumba za TBA zilizoko Isamilo jijini Mwanza ambako wadaiwa sugu wawili waliondolewa. Katika eneo la Mkuyuni jijini Mwanza, wapangaji 22 hawakusalimika baada ya kuondolewa kwenye nyumba za TBA.
Serikali inakudai 1,650,000. Wewe unataka kulipa shilingi 150,000. Tena serikali tunaambiwa kwa nini wewe ukuvumilie? Ungekuwa unasema kwamba unaenda kulipa hela zote sawa.
Kaimu meneja wa TBA mkoa wa Mwanza Yohana Mashaus amesema kuwa zoezi hilo limelenga kukusanya madeni ya serikali.
Serikali ya awamu ya tano inahimiza sana kwenye sekta ya mpango. Sasa tumekuwa tuna matatizo na wapangaji wetu, unakuta kuna mtu anadaiwa miezi, mwingine anadaiwa 40, mwingine anadaiwa miezi 24. Nyumba za wanazokaa watumishi kuna madeni yanayokaribia milioni 67, lakini pia kwa nyumba ambazo tumepangisha kibiashara kuna takriban milioni 43 na dola 51,000 ambayo ukijumlisha yote ni karibu milioni 190 mpaka milioni 200. Kwa hiyo tumeamua kufanya hili zoezi kutokana na madeni hayo.
Zoezi la kuwaondoa wadaiwa sugu linatekelezwa na kampuni ya dalali ya Yono Auction Mart kwa kushirikiana na maafisa wa wakala ya majengo TBA mkoani Mwanza ni endelevu.
Mpaka mahali hatuwezi kuendelea kuvumilia. Mtu halipi na anaendelea kuwa anaishi tu halipi. Mwisho wa siku nyumba zitachakaa, haziwezi kukarabatiwa, pesa hakuna, na hao wenyewe pia hawalipi. Kwa hiyo hatutaweza kuivumilia.
Nyumba za TBA zimekuwa zikipangishwa kwa watumishi wa umma ambao baadhi yao wamekuwa wakisuasua katika kulipa kodi ya pango kinyume cha sheria namba 4 ya mwaka 1999. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.